Wapendwa watazamaji wa Kimanyatu Online TV, leo tunakaribishwa tena kusikiliza kipindi hiki ambapo tutajifunza ni katika hali gani Mkristo anapaswa kuwa kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu. Kwanza kabisa tutazame au tuone Ekaristi Takatifu ni nini. Sakramenti ya Ekaristi ni sakramenti ya mwili na damu ya Yesu Kristo aliye kweli katika maumbo ya mkate na divai. Kwa nini tuseme chini ya maumbo ya mkate na divai? Ni kweli Yesu Kristo yuko chini ya maumbo ya mkate na divai kwa kuwa hakuna kisichowezekana kwake. Pili, kwa sababu Yesu aliahidi kutupatia chakula kutoka mbinguni, yaani mwili na damu yake takatifu. Tatu, ya kuwa Yesu Kristo ni Mungu na akaita mkate ni mwili wake na divai ni damu yake, basi ni lazima viwe hivyo. Na ya mwisho kabisa, kwa kuwa Yesu alisema aulaye mwili wangu anao uzima wa milele, basi ni lazima waamini wa vizazi vyote waule ili wawe na uzima huo. Wapendwa, nadhani tulishaelewa maana halisi ya Ekaristi Takatifu. Twende moja kwa moja kusikiliza Mkristo anatakiwa kuwa katika hali gani kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu. Kwanza kabisa, awe na hali ya neema ya utakaso, yaani asiwe na dhambi ya mauti. Tutajiuliza kuwa neema ni nini? Neema ya utakaso ni uzima wa kimungu unaomiminwa na Roho Mtakatifu moyoni mwetu. Pili, awe na imani, ibada na kumtumaini Yesu. Tatu, afunge chakula muda wa saa 1 na kileo zaidi ya masaa 3. Nne, awe safi mwilini na tano, awe na adabu na heshima. Ni kwa nini komunyo huleta neema? Au komunyo takatifu hutuletea neema gani? Hulinda na kuongeza neema ya utakaso, hutuondolea dhambi ndogo na kupunguza hatari ya kutenda dhambi kubwa. Hututia bidii na nguvu ya kutenda neema ya kutuongezea imani, matumaini na mapendo. Huleta umoja katika kanisa, sio sisi na Kristo tu, bali sisi kwa sisi. Hivyo basi, ni muhimu kupokea Ekaristi Takatifu tukiwa katika hali ya neema, tukiwa katika hali ya imani, tukiamini tunachokipokea kuwa ni Yesu Kristo mwenyewe chini ya maumbo ya mkate na divai, tukiamini kuwa Yesu Kristo ndiyo Mwokozi wa maisha yetu, ndiye kimbilio letu, tegemeo letu na ndiyo mwongozo wa kila kitu tunachofanya katika maisha yetu. Hivyo basi, tukipokea Ekaristi au tukipokea mwili na damu ya Yesu Kristo, tunapata uzima ndani ya mioyo yetu.